Kusema hivi, nataka kusema kwamba leo ni katiba at 16. Leo ni siku yenye katiba yetu iliwekwa kidole na Kibaki pale Uhuru Park mwaka wa 2010. Ni siku ya leo tunatimiza miaka 16 tangu tujipatie katiba mpya, lakini katika hii miaka 16 katiba yetu imekuwa raped. Katiba yetu imekuwa raped continuously. Saa hizi as we stand, all institutions are captured. Wenye waliandika hii katiba, the drafters and the framers of the 2010 constitution, waliweka independent institutions. Institutions zikuwa independent from the presidents, kwa sababu nyakati za Moi, Moi alikuwa ameteka nyara institution zote zilikuwa kwa mfuko yake. Sasa hizi as we speak, institutions zote ziko kwa mfuko ya Ruto. All institutions, iwe ni IEBC, iwe ni EACC, iwe ni National Cohesion and Integration Commission, iwe ni TSC, mpaka TSC Ruto ndiye anagawa mabarua za kuandika walimu TSC. Parliament iko kwa mfuko ya Ruto, wabunge wote wako kwa mfuko ya Ruto. Ni wachache tu, wachache tu ndio bado wako na raia, lakini wabunge wote Ruto aliteka bunge nyara. Judiciary, institutions ambazo katiba ya Kenya ilikuwa inaziweka zikuwe huru, institutions, all institutions are captured, are under capture. Na tunasema tuko na katiba mpya, katiba ya 2010. Institutions zote zilitekwa nyara. Saa hizi kama Ruto yeye Ruto ndio ana recruit walimu na kudeploy walimu, kazi ya TSC Kenya hii ni nini? Kama Ruto ndiye anapeana mabarua za kuandika walimu hapo State House, kama Ruto ndiye anagawa mabarua, kazi ya TSC ni nini? Inafaa TSC commissioners wa resign immediately. They are earning salaries for no work because State House ilishachukua kazi ya kuandika na kudeploy walimu. Na nimeona Ruto pale KICC ako pale ati katiba 2010, katiba ambayo yeye haamini. Yeye haamini katika hii katiba, ako kinyume kila mara, anaenda kinyume na katiba ya Kenya, anaenda kinyume na katiba ya Kenya kila mara. Lakini leo amekuwa pale KICC akilaunch, sijui alikuwa na launch emblem, alikuwa na launch national seal, zile simba zinakuanga mbili na ngao katikati, zile simba zinakuanga mbili na ngao katikati, tumeishi nazo tangu 1963. Tena Ruto anazilaunch leo. Leo alikuwa na launch simba mbili na ngao pale KICC, na anatudanganya ati ana observe katiba, anasherehekea miaka 14, miaka 16 ya katiba ambayo yeye haheshimu hii katiba hata kidogo, haheshimu katiba yetu. All institutions are under capture, all institutions. Kwa sababu Ruto angekuwa mtu ambaye anaheshimu katiba ya Kenya, ile kitu inafaa afanye, kwa mfano avunje kitu inaitwa KeRRA, disband KeRRA, disband KURA, KeRRA and KURA. Barabara ambazo zinaitwa class C, D na E ziende kwa counties pamoja na pesa zifuate. Kama Ruto angekuwa anaheshimu katiba ya Kenya, kama Ruto angekuwa anaheshimu katiba ya Kenya, angeheshimu chapter 4 of the constitution on human rights, human rights. Kwa sababu chapter 4 of the constitution on human rights inaeleza mambo. Kwanza inaanza kwa kusema everybody has a right to life. Ruto haheshimu hiyo. Ni Mungu tu peke yake inafaa achukue maisha ya mtu. Ruto haheshimu rights, haheshimu katiba ya Kenya, the article 37, freedom of assembly, demonstration and picketing. Haheshimu. Ruto haheshimu katiba ya Kenya, hata rights haheshimu. Ruto haheshimu katiba ya Kenya, nini, the chapter on integrity, leadership and integrity, chapter 6. Chapter 6, leadership and integrity. Hii serikali yote haina any integrity, there is no integrity. Kwa hivyo Hii katiba yetu tunataka ikifika 2027 tuchague rais ambaye ataweka katiba juu, yeye akuwe chini. The constitution of Kenya must be supreme. Everybody must be below the constitution. The president cannot be above the constitution as it is now. The president. Na nilisikia jana Ruto akisema atapigana na maguni. Sijui alikuwa Narok ama wapi. Atapigana na maguni kwa sababu kulikuwa na maguni wakaharibu rally yake kule Narok, akasema atapigana na maguni. Ruto apigana na maguni? Ruto kusema atapigana na maguni ni kama mosquito kusema itapigana na malaria. Ruto kusema atapigana na maguni ni kama mosquito kusema itapigana na malaria. Ruto kusema atapigana na maguni ni kama crocodile kusema itapigana na crocodile zingine ziwache kula wildebeest wakati zina cross river, wakati zina cross river. Ruto hawezi pigana na magoon. Goonism is a policy of this government. Ruto cannot fight goons. He cannot. He cannot fight goons. Na mimi nataka niseme hivi. Nataka niseme kwamba mbona huyu mtu anaitwa Murkomen? Kwa sababu Murkomen aliambia Wakenya ukisikia mahali kuna goons usiende. Murkomen kulingana na akili yake, kama watu wanapigwa, kama kuna watu wa Ngeta River Road, haifai Wakenya waende River Road kulingana na Murkomen. Kulingana na Murkomen. Kama kuna robbers Thika Road, Murkomen ana advise Wakenya msiende Thika Road kwa sababu kuna robbers. That is a CS for interior in this country. Very shameful that a CS can have a small brain thinking that way. Ati watu wasiende mahali kuna maguni. Sasa Murkomen mbona haku advise Ruto asiende Narok? Kwa sababu mkutano ya Ruto iliharibiwa na maguni jana Narok. Mbona huyu Ruto haku advise? Mbona Murkomen haku advise Ruto asiende Narok? Mbona? Na mimi nataka niongee pia na huyu mtu anaitwa Francis Atwoli. Atwoli, Francis Atwoli. Huyu mzee ambaye sio mzee. Mzee ambaye anajifanya kijana. Wazee wenzake, your fellow old men are aging respectfully and gracefully. Atwoli. Akina Moody Awori, akina Dr. Noah Wekesa na wengine, they are aging gracefully and respectfully. Mpaka tunawaheshimu. Wewe Atwoli unapigana na vijana kwa nini? Unapigana na wajukuu wako. Atwoli, why are you fighting your grandsons and granddaughters? Atwoli, why are you fighting your grandsons and granddaughters? Sifuna hataki support yako. Si uachane na yeye. We focus kwa Ruto. We campaignie Ruto. Wewe support Ruto. Achana na Sifuna. Sifuna is not interested in you. Wachana na yeye. Atwoli, wachana na Sifuna. Wache kumfuatafuata na mdomo. Wewe huwezi laani mtu. Wache kufuatafuata Sifuna na mdomo. Atwoli. Wewe Atwoli umekuwa kwa hiyo kiti ya Secretary General wa COTU miaka miaka mingi. Ni nini Waluhya wamefaidika? Waluhya ndio ma watchmen. Waluhya ndio ma watchmen na ma cooks na ma maids. Ili hali mshahara yao wanafinywa na matajiri. Atwoli, umewahi tetea Waluhya ambao ni ma watchmen na ma cooks na ma maid? Umewahi kuwatetea? Waluhya wanapata 8,000 mshahara kama shamba boys, kama maids 8,000. Na wewe Atwoli unaendelea tu kunona na kufura na kunona kama kupe. Ni lini umewahi saidia Waluhya uwatetee? Useme hapana, jamii yangu ndio wengi ma watchmen, jamii yangu ndio wengi ma cooks, jamii yangu ndio wengi nini, uwatetee useme bare minimum salary inafaa ikuwe kiwango fulani. Mtu hata hawezi lipa rent, mtu hata hawezi fanya nini. Waluhya wanateseka. Na wewe Atwoli, wewe ndio Secretary General wa COTU. What have you ever assisted Luhyas? Hata kula Khwisero umesaidia nini Waluhya? Wachana na Sifuna. Sifuna hana haja na wewe. Wacha kufuatafuata Sifuna na mdomo. Atwoli, kaa na pesa yako, hiyo pesa yako saidia nayo nani? Ruto. Wewe support Ruto in peace. We are not interested in your support. Bwana Francis Atwoli, wacha kufuatafuata Sifuna na mdomo. You are aging, yani umri, huwezi hata heshimu umri yako. Your fellow Hii nchi iko na wazee kama wewe wengi, but they don't behave like you. They don't. Wewe Atwoli hutaki kuona kijana Mluhya akiendelea. Uko na roho mbaya, roho chafu, roho ya kishetani, roho ya uchawi. Hutaki kuona kijana Mluhya akiendelea Atwoli. Atwoli hutaki kuona kijana Mluhya akiendelea. Ni heri usapoti mtu wa nje kugandamiza kijana Mluhya. Kugandamiza kijana Mluhya. Wewe ni Waluhya gani walikupiga vita usikuwe Secretary General wa COTU? Ni Waluhya gani? Wazee wenye walikuweko wakati huo, wewe ukikuwa Secretary General wa COTU walikupiga vita usikue. Wachana na Sifuna. Wacha Sifuna achukue mkondo wake. We are not interested in your support. Kwanza wewe Atwoli, ile sababu inafanya hatutaki wewe support Sifuna, tunajua mtu mwenye wewe una support, huyo mtu anakuanga anaangukanga kura. Ulitudanganya hapa, kata miti Sugoi, kata miti Sugoi, kata miti Sugoi. Ukatudanganya, ukadanganya Raila hapa. Hiyo support yako tunataka ukae na Ruto. Kwa sababu mtu mwenye wewe una support, wewe ni mtu wa nuks. Mtu mwenye wewe una support lazima aanguke. Ruto ataanguka. Wewe kaa huko kwa Ruto, but wachana na Sifuna. Wacha kufuatafuata Sifuna na mdomo. Wewe enda ufanye hizo bukhungu zako, we are not interested. Unafikiri Waluhya bado ni wajinga, watafuata hizo vitu zako, bukhungu sijui bukhungu sijui whatever, bukhungu sijui whatever. Enda ufanye hizo bukhungu zako, we are not interested. But wachana na sisi. We are charting our destiny as the Luhya community. You must free our community. Atwoli na hawa wazee wengine wote, you must free the community. You have eaten enough in the name of the community. We are freeing ourselves from captive as the Luhya community. We are charting our destiny. Nyinyi fuateni Ruto mkifurisha tumbo zenu mkikula. You are not eating on our behalf. Hamtatubeba kama mandizi kwa kikapu mnatafuta mahali ya kuuza. It is enough is enough. Enough is enough. We have said, Atwoli, na hii message inataka kufikia. We have said enough is enough. We fanya vitu zako, we support Ruto wako, but wachana na Sifuna. Wachana na Sifuna. Na nataka nimalize kuambia hivi. Sifuna hata Sifuna akiwa hana chama, akija bila chama tutampigia kura. Akija na chama inaitwa panya, tutasema sisi ni panya. Akija na chama inaitwa kunguni, mtasikia tu tukisema sisi ni kunguni. Akija na chama inaitwa punda amechoka, tutasema sisi ni punda. Akija na chama inaitwa kuku, tutasema sisi ni kuku. Sisi hatutaki kujua Sifuna ako chama gani. Sifuna is a movement. Sifuna tunataka akae na Gachagua. Sisi kama jamii ya Mulembe tumepatia Sifuna ruhusa akae na Gachagua, akae na Kalonzo, akae na Matiang'i. Waluhya tuko side hiyo, hatuko side ya hii ya broad based nonsense, hatuko huko, hatujui vitu inaitwa broad based. Sifuna ile ruhusa tumempa tu atafute Matiang'i, atafute Gachagua, atafute Kalonzo na wengine, akae nao. Mambo ya broad based sisi hatutaki hiyo vitu, hatutaki, na tutapigia Sifuna kura hata akuwe wapi, akuwe hana chama hana, akuwe hana pesa hana, ako nazo, akuwe ako na nyumba, ako na nyumba mbaya, mmesema ako na nyumba mbaya, akuwe ako na nyumba mzuri, akuwe Uhuru ni sponsor wake, Uhuru asikuwe sponsor wake. Kwanza tunaomba Uhuru asupport Sifuna, ampatie pesa. Bwana Uhuru Muigai Kenyatta, sikia maombi yetu. Kama unaweza support Sifuna, support yeye. Asanteni na Mungu awabariki. Eh?
Ladies and gentlemen,
Eric Omondi hapa, President of Comedy Africa.
Yo, yo, this is Kushman Pedi wa Magenge.
Mambo vipi watu wangu wa Nairobi na Kenya mzima?
Subscribe to
Kwa stori za nini across all social media platforms.
54.
Hapana kuchanganya.
Na huyo ndo Dori, subscribe right now. Finya sahi. Sa wewe finya.